Peter si jina lake halisi. Anawasili kutoka vibaruani anakotafuta tonge la siku kwa familia yake. Hapa ni mahali ambapo amepatambua kuwa makazi yake, anapojisitiri yeye, mkewe, wanawe wanane na mjukuu wake kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Madhila yalimuanza alipofurushwa kutoka kwenye nyumba alimokuwa akiishi kwa kuchelewa kulipa kodi. Shimo hili lililoachwa baada ya kutengeza matofali sasa likiwa stara kwao.
Na hiyo watoto yangu 8 na mama, na kwa hali ngumu, na kuna mtoto mmoja alikuwa defiled pia, naye niko na hiyo mtoto kwa hii shimo ya matofali.
Mzee huyu alikata tamaa ya kuishi kwenye nyumba za kukodisha, si tu kwa kukosa namna, bali pia kukataliwa na baadhi ya wamiliki wa nyumba waliosema familia yake ina watu wengi.
Inakaa mahali hapa kwa karatasi, kwa shimo la matofali. Pia kuna mbu anatumaliza, kuna watoto wanakuwa wagonjwa wagonjwa, baridi, barafu.
Majirani wanasema japo wamekuwa wakimsaidia kupata chakula, wanahofia watoto hao wako kwenye hatarini ya kupata magonjwa kutokana na hali duni ya mazingira wanamoishi.
Other supporters wakuje, they help this family so that you can see the roof of the place of the family. It is very, very bad.
Vijana katika eneo hili wakiwa radhi kusaidia kujengea familia hiyo nyumba iwapo watapata vifaa vya ujenzi.
Pesa kidogo ambayo tuko nayo tumefikisha shilingi 40,000 tuwajengee nyumba.
Ndio madhila ambayo familia hii imepitia sasa kwa miaka 4, huku msimu huu wa mvua kubwa katika kaunti ya Trans Nzoia ikiendelea kuathiri zaidi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.